Hayawi hayawi huwa. Sasa nataka tuingie pale uwanjani tuone hii mechi kati ya Nyumba Kumi na Ndururu FC courtesy of Eve Media Kenya itaenda namna gani? Tulia tulia hapo, tegea mtu wangu wa power. Hii mechi bab kubwa itakuja kubamba, au sio? Na kwa naye tazama wakati wake wa kwanza. Kumbuka hapa ni kaunti ya Laikipia, pahali ambapo panaitwa Githiga Premier League, na hii mechi inachezewa uwanja wa Jiji Kinamba Primary School, hapo tu kando ya hospitali kubwa ya Kinamba. Watu wangu wa power, unaona wachezaji wameshajitayarisha. Hii timu imevaa sare yake ya rangi ya manjano ama yellow, tunaita Ndururu. Wengine wenye rangi nyekundu, hao ndio Nyumba Kumi. Ni a friendly match, mechi tu ya kirafiki rafiki tu hapa, tuone mambo itakuwa namna gani. Although hawa Nyumba Kumi ndio wameshachukua ligi, washanyakua ligi, so mkwe hapo mkigoja mechi babu kubwa, hatari kubwa. Na watu wangu wa power, mkumbuke hii weekend inayokuja inayofuata ndipo ligi kuu ya Githiga Premier League inaweza kuisha, lakini tuwaletea mechi babu kubwa mbili kati ya hizo nne zitakazochezwa siku ya Sunday. Oh my God. Wachezaji washajipanga, washanyorosha mstari sambamba, wapigwe picha kabla waweze kuingia kwenye uwanja. Ukiona Ndururu washaanza kusalimia referee na kusalimia watu wa Nyumba Kumi, jua tu mambo tu iko karibu kuanza. Hii mechi inakujia live, mambo hatari kubwa. Najua watu wa Githiga hamjazoea hii mambo, hamjazoea kuona hii mambo, kamambo tu hatari hatari. Wanajiita Wabambe the champions. Ukiona wanaweza kuingia uwanjani, mtu aweze kujipanga tu nafasi yake. Hatari hatari. Hii mechi bab kubwa inakukujia courtesy of Eve Media Kenya, ukumbuke hivyo. Eve Media Kenya wanakuletea mechi bab kubwa kabambe tena zaidi, na tunasema muendelee tu kutusupport hapa vile. Ikikubamba tena sana, we finya hiyo like button, twende nayo. Mambo hapa inaweza kwenda. Refari anaangalia upande wa Nyumba Kumi, upande wa Ndururu, anasema watu wangu twende nalo. Mechi kabambe ishaanza. Hatari hatari. Naona Nyumba Kumi washaanzia na mori. Unasema hii ni kitoweo tu, kupanguza tukiwa tunaenda tu. Hakuna haja ya kuteseka ama kutishwa tishwa. Unatishwa nini? Watu wangu hapa, hii nayo ni kubwa. Hii nayo ni kubwa. Haya, twende nalo. Na next time please, wale wachezaji wanacheza kwenye uwanja nipate team lineup wakati wa mapema mapema. Hapa kuna mpira wa ikabu naelekezwa upande wa Ndururu FC. Naona kijana mwenye misuli anachapa kule. Wacha tuone, goalkeeper anadaka, anasema hii chakula changu tu. Ambia tu bure kabisa, nyinyi hamuwezani na mimi. Kabambe tena zaidi, twende nalo. Watu wangu wa power, iwabambe tena zaidi. Anashika mpira pale upande wa Ndururu. Kijana mmoja hatari kubwa anaachilia upande wa Ndururu. Twende nalo, teremka nao tukielekea kwenye langoni la Nyumba Kumi, lakini na kingo mpira unarudi. Tuelekee Nyumba Kumi, hatari hatari pale mlangoni, hatari. Oh.
Makosa yakafanyika pale, Ndururu akapata mpira tena, twende nalo, anapiga huko ulingoni mbele zaidi kwenye uwanja. Wacha tuone mpira nikaa imekatalia hapa katikati tu, lakini Ndururu, vijana wa Ndururu wanaonekana kujituma, lakini watu wa Nyumba Kumi wanaambia mnapotea, mnaenda wapi? Hatari kule.